Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba ama na kuweza kumwaka mtama na kusema kwamba mtu ambaye alifanya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye uchaguzi uliopita ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Akizungumza alipokuwa kule maeneo ya Migori, kinara huyo wa chama ama kinara huyo aliyekuwa kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi aliweza kufunguka na kusema kwamba mtu ambaye aliweza kumaliza Raila Amolo Odinga ni Rais William Ruto, kumradi ni Rais Uhuru Kenyatta ama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Mudavadi anasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kufanya Raila kuweza kushindwa kwenye uchaguzi uliopita. Mbona? Kulingana na Mudavadi anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kumfanyia kampeni kinara wa Azimio la Umoja eneo la Mlima Kenya. Anasema kwamba Uhuru alikuwa anazungumza tu mambo ya Nairobi peke yake, lakini hakuweza kutembea maeneo ya Mlima Kenya kuweza kumfanyia ama kufanyia kampeni, kuweza kufanya kampeni kwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ili aweze kujulikana eneo la Mlima Kenya. Na Musalia Mudavadi anasema kwamba Raila anafaa kuweza kukubali matokeo na kubali maisha yaweze kusonga mbele, akisema kwamba nafasi ambayo Raila anayo kwa sasa ni kuweza tu kukubali kuwania tena kiti cha urais mwaka 2027. Lakini anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye aliyekuwa kiini ama chanzo cha Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye uchaguzi uliopita, akaweza kushindwa na Rais William Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Musalia Mudavadi, waziri mwenye mamlaka makuu, ambaye anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye aliyefanya Raila Amolo Odinga akaweza kushindwa kwenye uchaguzi uliopita. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Nipatie maoni yako pale chini, na naomba pia kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.